Mradi wa WASH unatekelezwa chini ya ufadhili wa shirika la Kimarekani linalojulikana kwa jina la Ezile. Katika mkoa wa Mwanza, mradi huu ulianza kutekelezwa tangu mwezi Mei 2024. Kazi zifuatazo zilifanyika: kuboresha kichomeo taka, shimo la kutupia majivu ambayo ni hash pit, na kurekebisha shimo la kutupia kondo la nyuma baada ya kujifungua, na pia ujenzi wa mashimo matano ikiwepo chumba kimoja cha watu wenye mahitaji maalum. Gharama za mradi katika kila kituo ilikuwa ni shilingi milioni 41,457,886.
Tulishindwa kutoa huduma za uzalishaji kwa ubora wake, kwa maana ya kwamba tulikuwa tunazalisha kwa dharura sana, kwa sababu wananchi walikuwa hawajapewa ile tangazo la ujumla kwamba sasa huduma zinapatikana masaa yote kwa sababu ya changamoto ya maji. Lakini pia hata kwa upande wa kunawa baada ya kumaliza kutoa huduma ilikuwa ni changamoto.
Kama mkoa tunaendelea kufanya analysis kujua mahitaji kila kituo, kwa sababu kuna kingine unakuta wana incinerator hawana labda ash pit, wana maji hawana storage.
Natakiwa apishwe leo wale jamaa. Sema njoo tukutane hapa sasa hivi, kuna madisi wawili. Mimi kwa nini yuko huko kaja niambie wewe.
Kwa hiyo tunaendelea kufanya analysis ili tulete tena maombi. Lakini kama tunavyojua mradi huu ni muhimu sana. Kwanza utasaidia usafi wa kituo, utoaji wa huduma bora. Kama tunavyojua serikali imewekeza katika maeneo yote. Kinachotakiwa sasa hivi ni ubora wa huduma.
Moja ya mafanikio tuliyokuwa nayo ni uboreshaji mkubwa wa huduma za afya, maji na mazingira, ambayo leo wageni wetu, wafadhili wetu wametumia kiasi cha shilingi milioni 200 katika mkoa wa Mwanza kuboresha miundombinu hii. Ndugu mganga mkuu, hawa wenzetu wametusaidia kutekeleza malengo ya milenia namba 4 kwa maana ya mateno, lakini na namba 7 kwa maana ya mazingira. Ni jambo kubwa na ni jambo la heshima. Asanteni sana. Tunalo jukumu kubwa sasa la kuhakikisha tunalinda miundombinu hii. Hii ni kwa ajili yetu na ni mali yetu na ni kwa ajili ya faida yetu. Tusiache ikaharibika kwa muda mfupi, tuitumie kwa mujibu wa maelekezo yanayotakiwa ili iweze kudumu, itusaidie vizazi na vizazi na vizazi. Mkiitunza salama itadumu zaidi, lakini mkiivuruga tutakuwa tumewakatisha tamaa wafadhili wetu, lakini pia tutakuwa tumevunja jitihada kubwa anazozifanya Mheshimiwa Rais za kuhakikisha kwamba atuletee huduma bora, atuboreshea mazingira yetu ya kazi na kuendelea kujenga mahusiano mema na wahisani